Praise God. Na wasalimu katika jina la Yesu Kristo. Nasema Mungu awabariki sana mnaifata hii video. Nataka kusema neno chache tu kwa ajili ya hali ya leo. Roho ya machanganyiko au ya mchangamano ama kuchanganyikiwa ilishatawala duniani mpaka inafika wakati watumishi wa Mungu wamesahau kwamba Yesu alisema mchungaji atapigwa na kondoo zitasambazwa. Muda njoo hii sasa. Na wengine viongozi, watumishi, wahubiri wamejiweka tayari kufanya kazi ya shetani. Kazi ya shetani namna gani? Mu njia ya kuchonganisha kuliko kuunganisha, kutenganisha kuliko kuunganisha. Wanyonge maskini wa waumini, wale ambao wanamjua, wamemjua Mungu, wa Kristo kanisani, waumini kanisani ni wanyonge kabisa, hawajui linaloendelea kanisani, kuliko ikue kanisa mahali pa kufundisha neno la Bwana, lakini kunakuwa mahali pa mapigano. Mchungaji huyu anasikia neno kwa huyu mchungaji, Sunday anaenda naongea mbele ya kanisa, anawaambia mnaona, nilipiganishwa na mtu fulani na mtu fulani ameniambia hivi, amenisema hivi. Sasa inakuwa ni kutumia Biblia katika vita zao za kibinafsi. Kwa hiyo kanisa limegeuka kuwa lao, yani inakuwa property zao, self property yenye wanatakiwa kupigania. Kwa hiyo utakutanisha huyu anapigana na huyu na huyu anapigana na huyu, wakitumia mitandao, wakitumia kanisa. Ibada za Sunday sio za kuabudu, kumsifu, kumtukuza Mungu, kumwimbia na kuomba, kumtukuza, lakini leo zinakuwa ibada za vita. Na waumini wamegeuka wasabiki wa mtu wa watu, sio masabiki wa Kristo. Hata kwanza Yesu hatafute wasabiki. Yesu anatafuta waumini watakaomwamini kuwa Bwana na Mwokozi ili wapate kuokolewa. Mission tulipewa kwenda kuhubiri, kufanya mataifa kuwa wanafunzi, ili wanafunzi wakimaliza kufunzwa nao pia wafunze, lakini leo imeshimamia kuwa mashabiki wa pasta wetu. La itafika kiwango ambao watatumia visu, kutumia masasi kwa kuunda kundi za kwenda kuvamia wengine. Dunia, kanisa, mnaenda wapi? Lakini Mungu hajachoka. Mungu hawezi kuwa kofondia, hapana. Nyinyi ndio mnachanganyikiwa, mmeingia mconfusion, maana spirit ya confusion imeingia duniani. The spirit of confusion has entering in the world and it attacked especially the church. The church, those ministers that they allow the evil spirit to use them instead of preaching, saving souls, but they are attacking each other. There is a big fight among the members, among the church leaders, among the denominations, among the it doesn't matter how they call or you call yourself, but there's a big challenge, and that is a big fight, confusion, division that is coming now. The spirit of confusion has now overtake pastors. You find another pastor say, I will not stop to criticize.
I will criticize you. What is your problem with that? God created you and ordained you only to saving souls. Do your part and let other people free to do what they are doing. You are not there to attack them. No, and they are not there also to attack you. Do your work, because now the end of the time you cry. And now God has raising the weak people who doesn't, they don't have a PhD, they don't have a diploma, they don't have any, even any experience of education. God is using them now. Women's, men's, old men, children. He will raise, Jesus is raising them to glorify them, to glorify Jesus. Because this is now the time that God is seeking the true worship, those that will worship him in the truth and in spirit. So now God is raising the weak people, the people who has nothing, but God is making them extraordinary. The ordinary people, God is using them. So when you are fighting over there, you think you are on the work of God. But here, God is raising wicked, weak people who doesn't know anything. The unconsidered people. Is raising them and is using them, and the Spirit of God is moving. When you are wasting your time for checking other people's mistakes, you are checking, looking other people until you put people online to check what people listen. Because when you are seeking to know what another person preach, you have to take to be so curious and listen to what he's preaching. Yet you don't know that you are wasting your time listen to them and then take their weakness and their mistakes and publish them and correct them. Yet where they are, you know they will not be corrected because the way you're using is not perfect way. Unasikiliza makosa ya watu wengine ndani ya mafundisho yao wakati wanaposoma Biblia. Saa zingine alisoma andiko na shetani, maana shetani inaweza kumletea kuchanganyikiwa maneno, na anasema andiko fulani na wakati ambao alikuwa anataka kusema ile andiko, alafu anasema alisema hivi. Kwenye banaingia makosa, ile kosa yao ndo unatumikisha kufanya injili. Finalement tunaenda wapi? Kanisa, mwili wa Yesu. Maandiko nasema penda jirani yako kama unavyojipenda mwenyewe. Mais est-ce que vraiment ile nyoko naonesha kupiganisha wengine, kujionesha na kujifanya? Maandiko nasema mkitabu cha Mezali sura yake ya 3 mstari wa 5 nasema usitembee kwa hekima yako mwenyewe, lakini katika kila jambo mkiri yeye na atanyosha mapito yako. Ile idea yenye uko naleta, ile mama doctrine za uongo zuko naletea watu. Umekuwa pale jua kucritique wengine, unakuwa pale jua kucritique mafundisho ya watu, unakuwa pale jua kucritique. Yani we kama haujasikia mistake ya mtu mwingine hawayapata topic. Ni mpaka watu wakwambie, maanake hauongozwe na roho, unaongozwa na maneno ya watu wamekwambia. Unaingia kila YouTube, searching every YouTube. What did he preach? This topic. What did this topic say? He say about what did he say? And you just also looking for the views, looking for the popularity, to become celebrity, just because you are messing someone's name. And without even fear, what you are doing to people is what they shall do to you. Soon, you will pay what you are saying. You will reap what you are planting. Soon, not far. Soon, we're going to reap. Let me say this one. When you are attacking another person, you will die first. You are the one who die, because God will not allow that kind of ministering, that kind of ministering stand in the way of the people that God want to use to prepare the church for the kingdom. Now you are not preparing the church. Now you are putting people in confusion. You are putting the believer. Where you are talking these things, there is someone who still have little faith. They don't know. They're still young babies. They are listening to you and they say, no, I shall never go to Christianity. I shall never go to believe in Jesus because Jesus people are useless. Why you messing up the mission, the great mission that God has given us to change people to become students, disciples, and for them also to become also trainers, to become also teachers, to save other people. And you stand there just to confuse them. I know you know what I'm saying, but you will not like it. And you will put cotton in your ear. You will make yourself like you don't hear me, but you heard what I'm saying. Pay attention. This is a last warning. God is coming to you. God is coming to you because you pride yourself, and God doesn't have, then you cannot corrupt God. No, there's no corruption that you bring. Even if you bring, you speak all kind of things and you make good words to God and you think that you speak the truth, that challenge, that thing, that confusion that you are bringing in the body of Christ, this is the last warning. My name is Apostle Jean the Baptist Paluku Moloveria. I never say things by my own idea. No, I speak unless God send me to speak. And if I speak things, it will come to pass. I don't know you, I know your name, but I don't mention it. If you are in that area, I warn you now. Let my people go.